Karibu Kuku Farm ni channel ambayo inakupatia mafundisho mazuri kabisa kuhusiana na ufugaji wa kuku. Pia ni channel ambayo inakupatia fursa wewe mfugaji ambaye unataka kuingia kwenye ufugaji au ushaingia kwenye ufugaji lakini haujapata information au taarifa sahihi kabisa kuhusiana na namna ambavyo unaweza ukaanzisha biashara yako ya ufugaji wa kuku na kuweza kupata matokeo yanayotakiwa kabisa kwenye ufugaji wako wa kuku vizuri kabisa. Jina langu naitwa Lembo Kija, nitakuwa na wewe kwenye hii video mwanzo hadi mwisho kupatia masomo muhimu kabisa pendwa, namna ambavyo utaweza kufuga kuku wako kibiashara zaidi na kuweza kupata matokeo sahihi kabisa na namna ambavyo utaweza kupata masoko kwa wakati sahihi na kupata wateja ambao wanatakiwa kwenye ufugaji wako wa kuku. Kabla ya kuendelea na video hii, cha kwanza nikuombe tu uweze kusubscribe, lakini cha pili uweze kushare, na cha tatu kabisa cha muhimu uweze kucomment ili kusudi niweze kuona maoni yako kuhusiana na namna ambavyo hili somo lilivyokugusa. Vile vile niweze kufahamu namna ambavyo umeelewa kiupande mwingine kuhusiana na masomo mengi ambayo nayatoa kwenye video zingine, ili tuweze kuwa pamoja katika masomo mengi ambayo yanakuja. Leo kwenye hii video naenda kukueleza kuhusiana na ugonjwa ambao ni minyoo kwenye ufugaji wa kuku. Ndugu, kitu cha muhimu sana ambacho kinawakwamisha watu wengi kwenye ufugaji wao wa kuku ni ugonjwa au ni hawa viumbe ambao wanakuja kukwamisha sana kwenye ufugaji wao wa kuku ambao ni minyoo. Hawa minyoo usipowadhibiti kwa makini itakuwa ni changamoto kubwa sana kwenye ufugaji wako wa kuku, kwa sababu wanamsababisha kuku asiweze kuzalisha kitu ambacho kinatakiwa kwenye uzalishaji wako. Sasa leo tunaenda kuangalia jinsi ambavyo utaweza kudhibiti minyoo kwa ubora kabisa na kuweza kupata matokeo makubwa kabisa ambayo naamini tena kusaidia na kuweza kufanya vizuri katika biashara yako ya ufugaji wa kuku. Naomba nikupe vitu vitatu. Kitu cha kwanza nitakueleza au nitakupa namna chanzo na dalili za minyoo zinavyotokea kwenye kuku, lakini kitu cha pili naenda kuelezea njia sahihi ya kuweza kuzuia au kutibu minyoo kwa kuku wako. Lakini kitu cha mwisho kabisa ambacho ni cha muhimu, naenda kukupa dawa muhimu ambazo ni muhimu sana kwenye ufugaji wako wa kuku, kama kweli unataka kuzuia minyoo kwenye ufugaji wako, ili kusudi uepukane na hiyo changamoto kabisa, usiweze kusumbuka kwenye biashara yako ya ufugaji wa kuku. Sehemu ya kwanza kabisa ni chanzo na dalili za minyoo kwenye kuku wako. Minyoo ni kitu gani? Ni swala ambalo watu wengi wanajiuliza kwamba hawa minyoo ni kitu gani? Minyoo ni viumbe hai kama viumbe wengine, lakini sasa hawa minyoo wanategemea sana uwepo wa kiumbe fulani ili kusudi waweze kupata malazi pamoja na chakula kwenye huyo kiumbe ambao wanapatikana. Sasa hawa minyoo wapo wa aina nyingi, lakini mimi nitakutajia aina mbili. Aina ya kwanza kuna minyoo ni mviringo, lakini pia kuna minyoo aina ya bapa. Hawa minyoo aina ya pili ambayo ni aina ya bapa ni minyoo hatari sana ambao wanaweza kaasili kuku wako, hasa hao kuku akishawapata wanachukua muda mrefu sana kuja kuisha kwenye hao hivyo, kwa sababu ukiangalia ili kusudi kuku aweze kufanya vizuri katika mazingira yake ya kawaida, anahitaji vyakula bora, anahitaji maji safi, anahitaji malazi tena mazuri ambayo yatamsaidia yeye kuweza kufanya vizuri na kuweza kupata vitu ambavyo vinastahili. Sasa chakula cha kuku ikiwa ni kichafu inasababisha kabisa kwamba hata mwili wa huyo kuku unakuwa haupo vizuri kwenye kuzuia ueneaji wa hii minyoo, na matokeo yake hii minyoo inaanza kusambaa kupitia uchafuzi au kutokuwa chakula ni kizuri, na matokeo yake au huyu kuku anaweza akapata hiyo minyoo kutokana na mazingira ya chakula chao kuku, kwa sababu wana mechanism tofauti tofauti ambazo wanazitumia waweze kupatikana kwa muda mrefu. Kwa hiyo ni minyoo ambayo ni hatari sana. Lakini kwenye hii sehemu naenda kuambia vitu viwili. Cha kwanza naenda kuambia chanzo cha minyoo kwa kuku wako. Zipo aina au vyanzo viwili vya minyoo kwa kuku wako. Chanzo cha kwanza kabisa cha minyoo kwa kuku wako ni vyakula ambavyo vimechanganyikana na kinyesi vya kuku. Kwa nini nakuwa? Chanzo cha pili cha minyoo ni maji yaliyotuama yanasababisha uwepo wa minyoo. Kwa nini? Mazingira au maji ambayo yamekaa kwa muda mrefu yanasababisha uwepo wa minyoo, kwa sababu tunajua kuna tabia mbalimbali za maji ambayo yanatokea na matokeo yake yanaleta mkanganyiko au uwepo wa hii minyoo kwenye kuku wako. Kwa hiyo kuku Akiyatumia maji machafu au maji yaliyotuama, ni rahisi sana kuwa na maambukizi hayo ya minyoo, na matokeo yake au kuku anaweza kupata minyoo, na sasa inaweza kusababisha wasitoe mazao ambayo yanastahili kabisa, ambao wewe ulikuwa unahitaji ili kusudi uweze kufanya vizuri kwenye ufugaji wako wa kuku biashara. Pia kwenye dalili za minyoo kwa kuku wako ambao unafuga kibiashara, zipo dalili nyingi sana ambazo zinaweza kujitokeza kulingana na mazingira ambayo kuku wako unafuga. Lakini kwanza, kupungua kwa uzito kwa kuku wako. Kwa nini? Hii minyoo ikiwa kwa kuku huwa inasababisha huyo kuku uzito wake upungue, kwa sababu hao minyoo wanahitaji chakula na hicho chakula kinapatikana kwa kuku ambapo hao minyoo wapo. Kwa hiyo sasa kama minyoo kwa kuku wako wapo, inamaanisha kabisa kwamba kitu cha kwanza uzito kwa kuku wako utaweza kupungua na mwishowe vitu vingine vitaweza kutokea. Hiyo ilikuwa ni dalili ya kwanza. Dalili ya pili ni kuhara damu kwa kuku wako. Kwa nini? Kwa sababu minyoo ikishaingia tumboni kwa kuku wako itaanza kula au ukuta, itaanza kula ukuta wa tumbo kwa kuku wako, na matokeo yake huo utumbo utakuwa umeshashindwa kufanya kazi yake vizuri, na matokeo yake utakuwa unatoa damu. Sasa hiyo damu ikishatokea, huyu kuku badala ya kuanza kula vizuri vyakula vyake, itamsababisha yeye aweze kuhara damu, ambapo hiyo damu imetokana na uwepo wa minyoo kwenye kuku wako. Lakini hiyo isiwe ni sababu mojawapo, kwa sababu unaweza kujikuta kuna magonjwa mengi ambayo yanasababishwa na bakteria tofauti tofauti, matokeo yake yanasababisha kuku ahare damu. Magonjwa kama coccidiosis yanatokana na namna ya namna hiyo. Pia dalili ya minyoo inaanza kuonekana kwenye kinyesi cha kuku. Sasa hii ni hatari zaidi, kwa sababu ukishaona minyoo inaonekana kwenye kinyesi cha kuku, inaonyesha kabisa kwamba minyoo ambayo ipo tumboni mwa kuku ni mingi zaidi ukilinganisha na uwezo wa huyo kuku kuweza kupambana nayo ili kusudi kuweza kuiua. Kwa hiyo sasa ukishaona kuna minyoo kwenye kinyesi, ujue kabisa kwamba ni dalili ya mwisho kabisa ambapo hauhitaji maelezo mengi kujua kwamba hii ni kitu gani. Ujue kwamba ni minyoo na uchukue taratibu ambazo zinahusika ili uweze kuipunguza au kuitibu kabisa. Ni jinsi gani utaweza kuzuia minyoo kwa kuku wako? Wapo wafugaji wengi ambao wanafanya shughuli za ufugaji, lakini kitu ambacho kinakuja kuwagharimu ni kwamba inakuwa ni changamoto kubwa sana kwenye namna ambavyo wanaweza kuzuia minyoo kwa kuku wao. Lakini naomba nikupe taratibu muhimu kabisa ambazo ukizifuata kwa makini utaweza kutokomeza kabisa au kuzuia kuenea kwa minyoo kwa kuku wako. Namna ya kuzuia kuenea kwa minyoo kwa kuku wako, kuna vitu ambavyo inabidi uvizingatie kusudi uweze kuzuia kabisa swala zima la kuenea kwa minyoo kwenye shamba lako la kuku. Kitu cha kwanza ni kwamba minyoo ina hatua zake za ukuaji. Kuna huwa inaanzia kwenye yai, baadaye kuja kuwa minyoo kamili. Sasa usipozingatia kwa makini namna ya kuzuia kwenye hizi hatua za ukuaji wa minyoo, itakuwa ni changamoto kubwa kwenye namna ambavyo utaweza kumaliza swala zima la kuzuia minyoo kwa kuku wako. Hatua ya mwisho ya minyoo, ukitumia dawa unaweza ukawamaliza minyoo, lakini kumbuka kulikuwa na hatua zingine huku nyuma za minyoo ambapo ukitumia hizo dawa utaweza tu kuangamiza wale ambao walikuwa wameshakamilika kuwa minyoo kamili, lakini wale ambao walikuwa hawajafikia hiyo hatua hauwezi ukawaangamiza. Kitu cha msingi cha kufanya ni kwamba kwenye namna sahihi ya kuzuia au kutibu minyoo kwa hakika kabisa kuna vitu vitatu au kuna njia tatu unatakiwa uzizingatie kusudi uweze kuzuia kabisa swala zima la ueneaji wa minyoo kwa kuku wako. Hatua ya kwanza ya kutibu ni baada ya miezi mitatu unawapa kuku wako dawa ya minyoo, lakini ukishawapa unahesabu wiki mbili unawapatia tena kuku wako dawa ya minyoo. Ukishamaliza hapo, hatua ya tatu ya kutokomeza kabisa ni baada ya wiki mbili tena utawapa kuku wako minyoo kuzuia kabisa swala zima la ueneaji wa minyoo kwa kuku wako. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu ukipata huu utaratibu kwamba baada ya miezi mitatu ya kwanza unatibu minyoo kwa mara ya kwanza, baada ya wiki mbili unatibu tena kwa mara ya pili, baada ya wiki mbili tena unatibu tena kwa mara ya tatu. Hapo utakuwa umeshatokomeza.
Kabisa au umesha haribu kabisa na kuua hatua zote za ukuaji wa minyoo ndani ya kuku, na hapo utakuwa tayari kabisa umeshaweza kuzuia swala zima la ueneaji wa minyoo kwa kuku wako. Kitu cha msingi kabisa ambacho unatakiwa ukijue ni kwamba kuna dawa ambazo unatakiwa uzitumie kusudi uweze kuzuia kabisa swala zima la minyoo kwa kuku wako. Zipo dawa ambazo ni pendekezi kabisa kwa ajili ya kuzuia minyoo kwa kuku wako. Mimi ni mfugaji na huwa natumia dawa hizo hizo ambazo naenda kuelekeza wewe katika kuzuia ueneaji wa minyoo kwa kuku wangu na wako pia. Dawa ya kwanza ni anti-worm, ambapo ni dawa nzuri sana ambayo inafanya kazi vizuri sana katika kuzuia ueneaji wa minyoo kwa kuku wako. Lakini dawa ya pili ni dawa ya Ascarex. Ni dawa ambayo ni nzuri pia ambayo inafanya vizuri katika kuzuia ueneaji wa minyoo kwa kuku wako. Na dawa ya tatu ambayo ni nzuri sana inafanya vizuri kuzuia minyoo ni dawa ya Piperazine. Hii ni dawa nzuri pia, inasaidia sana katika kupunguza au kumaliza kabisa changamoto nzima ya ueneaji wa magonjwa ya minyoo kwa kuku wako. Lakini zilikuwa ni dawa ambazo naamini ukizipata kabisa kwa mlolongo mzuri utaweza kuzuia changamoto ya ueneaji wa minyoo kwa kuku wako. Asante sana kwa kuangalia video hii, naamini kuna kitu kizuri kabisa ambacho umeweza kujifunza. Naomba tu umshirikishe na ndugu yako ambaye na yeye ana shauku ya kuweza kujifunza masuala mazima ya ufugaji wa kuku ili kusudi aweze kupata mafundisho muhimu kabisa na namna ambavyo ataweza kuendesha biashara yake ya ufugaji wa kuku. Vile vile usisite kusubscribe, kushare kwa wengine ili kusudi na waweze kupata mafundisho mazuri kabisa na kuweza kufanya biashara ambayo ina matokeo makubwa. Asanteni sana, tukutane katika sehemu nyingine ya video ambayo inakuja hapo